Hiki bora kabisa cha radio cha KM. Tupo Kahama kwa kazi maalum ambayo imetuleta hapa. Tunakusudia kuwa na kongamano kubwa la kukomboa maisha ya watu waliofungwa na nguvu za giza. Kongamano hili kama mlivyosikia litaanza rasmi Alhamisi hapa Kahama, eneo la Idete. Umshangilie Bwana, kwa sababu ni bahati kupata fursa ya kukutana na mtu wa Mungu.
Yes, kabisa.
Biblia inasema mama mmoja alikuwa mjane na alikuwa na madeni.
Ndio. Ndio kabisa.
Biblia inasema Mungu alimwambia Nabii Elisha amsaidie yule mama kwa namna ya unabii.
Yes.
Na upako wa kinabii ulipelekea yule mama kulipa madeni na kupata mtaji wa biashara yake, na aliweza kuwaokoa watoto wake ambao walikuwa wanatiwa utumwani na mdeni wao.
Yes, kabisa.
Lakini vile vile tunafahamu kwamba wako watu kama Naaman alikuwa na ukoma. Mungu alimtuma Nabii Elisha kumsaidia Naaman kutoka katika janga la ugonjwa usiotibika kwa wakati ule.
Ndio. Kabisa.
Yako mengi ya kuzungumza kuhusu manabii. Yuko Nabii Musa, Biblia inasema Mungu alimtokea katika kijiti kilichowaka moto wala kilikuwa kiteketei pale mlima Horebu. Mungu alimwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri na nimeyaona mateso yao, na kutuma wewe nabii. Kwa hiyo mahali popote ambapo nabii anakuja lazima ametumwa.
Yes, kabisa.
Haji isipokuwa kwa neno la nani?
La Bwana.
La Bwana. Kwa hiyo tuko hapa kwa kazi hiyo kubwa. Mungu amenisaidia, nimehudumia watu wengi maeneo mengi Tanzania, lakini sijawahi kuja Kahama. Mungu amenipa wakati bora sana wa kukaa hapa kwa zaidi ya siku 10 kuhakikisha kwamba naandaa programu hii kubwa na nimeingia. Tunaanza siku ya Alhamisi.
Ya Alhamisi.
Kwa hiyo msikilizaji, kama alivyosema mtangazaji wetu, tumekuletea kile ambacho usingekipata kama tusingekuja.
Yes, kabisa.
Sasa hupaswi kukosa kuja kwenye mkutano huu wa kipekee wa kinabii ambao msingi wake ni kutaka kutatua tatizo lako la msingi. Unafahamu mwanangu, wako watu wengi sana wana matatizo mengi na wamejaribu sana kukabiliana na matatizo yao, lakini hawalijui tatizo la msingi.
Naam. Ndio. Kabisa. Ndio kabisa.
Tatizo la msingi ni lile lililokusababishia matatizo ulionayo.
Yote ulionayo.
Ni kama watu wanavyoweza, wanasayansi wanavyoweza kusema tunakabiliana na mbu ili watu wasipate malaria.
Yes.
Tunahakikisha kwamba mbu wanauawa alafu watu wasiugue malaria. Kuna mtu mmoja nilimsikiliza alisema kwamba kuna nchi nyingi duniani leo hazina malaria kabisa. Kwa sababu gani? Walifanikiwa kuwadhibiti mbu. Kwa hiyo naamini wako watu wana matatizo mengi sana, wanaweza kuendelea kuwa nayo hata wakijitahidi kuyatatua, kama hawawezi kutatua chanzo cha hayo matatizo yanayowakabili. Naam. Kwa hiyo tunatarajia kwamba siku ya tarehe 3 mwezi huu tupambane na chanzo cha tatizo lako.
3 Yes, kabisa.
Chanzo cha tatizo lako ni nini? Chanzo cha ugonjwa wako ni nini?
Ndio.
Kwa nini wenzako wanajenga nyumba na mnalima pamoja miaka nenda rudi, lakini wewe hujajenga hadi leo? Tatizo ni nini?
Yes.
Chanzo cha tatizo la wewe kuwa unaugua, unatibiwa mwaka hadi mwaka, ugonjwa wako hauponi ni nini? Mbona kuna mwenzako aliyekuwa anaumwa ugonjwa huo huo na daktari yule yule amepona, kwani wewe hujapona?
Yes. Yule yule, lakini Niko sawa.
Lazima kuna tatizo linaloleta tatizo ambalo hujalijua. Wazungu wanasema problem is not problem, but problem is how to solve problem. Kwa hiyo jinsi gani unatatua tatizo lako ndio siri ilipofichika.
Yes, kabisa.
Mungu alimwambia Musa, wana wa Israeli wanateseka kwa sababu gani? Anasema kwa sababu ya wasimamizi wao. Kuna watu wanaowasimamia, wanasimamia watu hao wateseke, wanasimamia watu hao waugue, wanasimamia usizae, wanasimamia usifanye biashara na ukapata faida, wanasimamia usipate cheo kazini.
Yes. Kabisa. Ndio. Ndio.
Hawa ni wasimamizi wanaongojea hapo kuhakikisha hupati fursa ya kufanikisha maisha yako.
Yes. Yes, kabisa.
Mungu alipomweleza Musa kwenye kitabu cha Kutoka kwamba kuna watu wanawasimamia wana wa Israeli wateseke, Biblia inasema Musa alipokwenda kwa Farao akakutana na hao watu.
Ndio. Yes.
Unajua Mungu hakusema tatizo la wana wa Israeli ni Farao, alisema tatizo ni wasimamizi.
Ni wasimamizi.
Sasa Musa alipokwenda kuwakomboa wana wa Israeli alikutana na wale jamaa wanaitwa wachawi, waganga na wanajimu.
Yes.
Hawa watu hawakuwahi kuonekana wakati mwingine wowote isipokuwa wakati huu Musa anakuja kuokoa watu. Kumbuka Farao alikuwa na jeshi, lakini askari wa kwanza aliokutana nao Musa wakati wa kuwakomboa wana wa Israeli hawakuwa wale wanaoshika bunduki wala mishale, walikuwa ni nini?
Ndio. Yes, kabisa.
Ni wachawi.
Ni wachawi wako pale.
Okay? Kumbe mchawi ana uwezo wa kumfanya hakimu akunyang'anye haki yako.
Ndio.
Mchawi ana uwezo wa kumfanya kiongozi wako akawa adui yako.
Ndio.
Mchawi ana uwezo wa kumfanya mume wako mwenye upole wa hali ya juu mbele yako akawa na uso wa simba.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivyo. Inasema yule kijana mume wako kijana mololo kwako atakuwa kama simba. Umeelewa?
Ndio baba.
Sasa mchawi ana uwezo wa kusababisha chochote kwenye maisha. Ndio maana Mtume Paulo alipokuwa anahubiri, Biblia inasema alikutana na nani? Na mchawi anaitwa Simon. Yule mchawi alikuwa analoga watu wasimwamini Paulo.
Ndio.
Yaani maneno ya Paulo yasiaminike. Hakumloga Paulo, aliloga watu wasiamini maneno ya Paulo.
Hapana. Ndio.
Kwa kuna mtu anaweza akaloga watu wasikusaidie kwenye maisha yako, akaloga watu wasikukubali, akaloga watu wasije dukani kwako.
Ndio. Ni kweli baba. Ni kweli kabisa. Kabisa.
Ndio kazi aliyokuja kufanya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Nimekuja kuhakikisha tunafuatilia kujua mchawi wako ni nani, yuko wapi, amefanya nini, na najua pa kumpiga ili asiinuke tena kwenye maisha yako.
Ndio kabisa.
Una jambo la kusema?
Nina jambo baba, kwa sababu kuna wasikilizaji ambao wanatusikiliza wakati huu wanaweza wakawa hawataki kuamini hichi ninachotaka kuambia wakati huu.
Karibu. Ndio.
Ni kwamba msikilizaji ambaye tutasikiliza kupitia KM24, hii sio sauti ya mtangazaji, hii ni sauti ya mtumishi wa Mungu, Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania.
Pole pole pole. Halo.
Halo,
Nazungumza na nani? Uko wapi?
niko naitwa Skola Masumbuko.
Uko wapi?
Mwime.
Ni mkoa gani huo?
Yuko Mwime Tanzania.
Mwime Kahama.
Kahama. Unasikiliza redio au unatazama TV?
Nasikiliza tu simu.
Hongera sana. Umejiandaje kuja Sinai siku ya tarehe 3 kuchukua uponyaji?
Nitakuja, lakini nasumbuliwa kila nikiolewa na hakika.
Basi kuna mtu aliyesababisha wewe usifanikiwe, njoo tuweze kumwondoa kwenye maisha yako.
Sawa mchungaji.
Haya. Haya, sasa hivi kuna dakika 35 hapa na simu ni nyingi kweli kweli. Simu ni nyingi kweli kweli.
Halo.
Oh, kumbe ishapokea simu huku.
Halo.
Shida iko kweli. Halo?
Halo.
Pole, ngoja nizungumze jambo.
Ndio baba.
Simu tuziache pembeni kwanza. Ni my God. Nimesema hivi. Nataka nianze mwanzo, watu wanielewe vizuri zaidi. Sijui kama kwenye kamera pale mmekagua vizuri mambo ya sauti. Haleluya. Ninachotaka kusema kwa dakika hizi chache zilizobaki, kwa nini nimekuja?
Ndio baba. Ndio.
Mimi sio mjomba wako, sio binamu yako, sio baba mdogo.
Kabisa. Kabisa baba.
Mimi ni mtu tu. Nimetoka wapi? Nimetoka kwa Mungu kwa ajili yako. Kwa nini? Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo ya kupendwa,
nitatuma watu kwa ajili ya maisha yako.
Oh yes.
Kwa hiyo mimi nimetumwa na Mungu kwako kwa ajili ya maisha yako.
Ndio. Ndio.
Maisha yepi? Hayo yanayokutesa. Unajua Ibilisi ana tabia moja. Huwa anachukua maisha yako halisi, halafu anakupa fake life au maisha ya bandia.
Ndio. Ya bandia.
Ukitaka kujua maisha ulio nayo sio ya kwako, ni pale ambapo hayo maisha huyapendi.
Ndio.
Kwa nini? Sababu Biblia inasema karama ya Mungu haina majuto.
Haina majuto.
Kama hayo maisha yako yanakuumiza, yanakukatisha tamaa, yanakuvunja moyo, yanakupeleka mahakamani bila makosa, yananyang'anya shamba lako, yanakupa hasara ya biashara, yanaumiza watoto wako, hayo sio maisha yako.
Ndio. Oh yes.
Maisha yako wewe yanapaswa yawe baraka kwako.
Yes. Ndio.
Sasa nini kinatokea? Ngoja nikuonyeshe. Biblia inasema kuna mama mmoja wakati wa Mfalme Suleiman walijifungua watoto na mwenzie, na wote walikuwa na watoto wachanga. Yeye akamlalia mtoto wake kwa bahati mbaya, labda kwa ulevi, mimi sijui, lakini akamlalia mwanaye usiku, mwanaye akafa. Alipogundua yule mtoto amefariki, akamchukua akamwekea mwenzie, alafu akachukua mtoto wa mwenzie akamleta upande wake. Mwenzie alivyoamka akaona mtoto ni maiti, akamchunguza akaona sio mwanaye, Yule maiti sio wa kwake.
Ndio. Kabisa.
Biblia inasemaje? Inasema akamdai yule mwenzie akasema, wewe umechukua mwanangu, nirudishie. Yule mama alikataa moja kwa moja, akasema huyu ni mwanangu, wewe ni huyo aliyekufa aliye wako. Mama huyu aliyenyang'anywa mtoto akaenda kwa Mfalme Sulemani, akamweleza yaliyojiri kwamba amebambikiziwa maiti na mwanaye aliye hai amechukuliwa na jirani yake. Sulemani alipowaita kwenye ile kesi, yule mama mwizi wa mtoto akasema, huyu ni mwanangu, maiti hii sio yangu.
Yes, akakataa.
Sulemani kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu, akaongozwa na hekima, akasema basi huyu aliye hai tumkate vipande viwili kwa upanga, kipande kimoja achukue huyu na kipande kimoja ubaki nacho wewe, kwa sababu mnagombea mtoto. Biblia inasema kwa kuwa hakuwa wake, akamruhusu mfalme amchinje. Na yule mwenye mtoto halisi akasema hapana, Mwache mwanangu maadamu aishi, hata kama atakuwa kwenye mikono ya huyo. Akashinda ile kesi, akarudishiwa mwanaye.
Ndio.
Leo kuna watu wana maisha yasiyo ya kwao.
Kabisa.
Yaani kuna wachawi wameiba maisha yako, wamekupa maisha mafu.
Ndio.
Ndio maana leo mwanangu, kuna watu wengi ukiwauliza wanasema napata pesa sijui zinakokwenda, kila ninachofanya kinakufa, nalima sipati, nachimba madini mwaka wa 10, mwaka wa 20, wengine wamezeekea mgodini, hajafanikiwa.
Wengi baba. Kweli. Ndio. Kabisa. Hayo unayozungumza ni kweli baba.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamechukua nyota zao wanazitumia wao.
Oh, yes.
Nimekuja kuchukua nyota yako iliyoibiwa na kuirudisha kwenye mikono yako, na kuchukua hayo maiti kumrudishia aliyekuletea.
Ndio. Oh, yes. Ndio.
Ndiyo kazi ya nabii.
Ndio.
Alifanya kazi hiyo Suleiman, akamrudishia yule mama mwanaye aliye hai, na yule maiti akarudi kwa mfiwa.
Ndio.
Kuna watu maisha yao walipoona yanakufa, walipoona hawapati pesa, walipoona hawafanyi biashara, walipoona hawapati uongozi, hawapati vyeo, walikwenda kwa waganga wakachukua uchawi wa kuiba nyota za wengine.
Ndio.
Unaona, ofisini ulikuwa na kibali, kuna mtu alipohamia hapo ofisini ameiba kibali chako, wewe unachukiwa, yeye anakubaliwa wakati yeye ni mgeni.
Yes.
Bwana asema hivi, njoo Sinai, njoo Sinai, ndo utajua Mungu anao manabii.
Ndio. Yes, kabisa.
Nimekuja kuvunja soko la waganga wa kienyeji na wachawi katika mji wa Shinyanga.
Oh, yes. Yes. Amen.
Nina uwezo huo Mungu amenipa.
Amen.
Ndio maana Mungu alimtuma Musa akapambane na wachawi wa Farao.
Ndio.
Alipofika kwa Farao alikuta wapo wachawi na waganga wameungana ili kuwagandamiza wana wa Israeli.
Ndio.
Kumbe hawa jamaa ndio walikuwa wasimamizi wa maendeleo ya Israeli. Hawakutaka Israeli wawe huru. Askari wa Farao walikuwa na nguvu dhidi ya wana wa Israeli kuwalinda wasitoroke mipaka ya Misri kwa miaka zaidi ya 400. Nguvu hiyo ilitokana na wachawi kuparalyze mifumo ya kufikiri kwa wana wa Israeli kuhusu uhuru wao.
Wow, yes. Ndio.
Musa alipokuja, Mungu alimpa uwezo wa kufanya miujiza.
Oh, yes.
Na wao walijaribu ya kwao.
Ndio.
Biblia inasema wachawi wakafanya miujiza, fimbo zao zikawa nyoka. Fimbo ya Haruni ikawa nyoka pia, na ikameza fimbo zote za nini? Za wachawi wa Farao. Kazi ya miujiza ya Mungu ni kuharibu miujiza ya shetani.
Ndio.
Unapoona una kansa, hujui umeipataje. Wachawi wamefanya muujiza, umepata kansa. Unapoona uzai na kwenu watu wote wanazaa, ila wewe ni tasa, kuna wachawi wamefanya muujiza, wewe uwe tasa.
Ndio.
Unapoona kila unachofanya kwenye maisha yakiendi, kuna mkono wa mtu anayesimamia wewe usipate maendeleo kwa namna yoyote ile.
Yes.
Natabiri katika jina la Yesu, upanga wa Roho ulio ndani ya neno la Mungu utakwenda kuharibu uchawi kwenye maisha yako na utakuwa free.
Tabiri Baba. Ndio. Ndio Baba. Amen. Amen. Amen.
Dawa ya mchawi ni nabii. Kasome maandiko popote alipokuweko mchawi, ili atokomezwe, ilikuja nguvu ya kinabii.
Kabisa. Nabii. Na baba umezungumza hapo, nikawa nafikiria kwa habari ya watu wa Kahama ambao unajua kuna watu wanaishi wako kwenye ndoa lakini ni kama hawafurahii ile ndoa.
Ndio.
Na watu wana maisha ambayo ni kama hayajawapa faida ya aina yoyote, na umri unaenda lakini maisha hayaendi na umri ulivyo. Na naamini kabisa mkazi wa Kahama ambaye unasikiliza wakati huu, unamsikiliza baba wakati huu hapa studio, ninaamini kabisa maneno anayozungumza amezungumza kwa habari ya uchawi. Na baba, kinachotesa mkoa wetu wa Shinyanga ni uchawi.
Takwimu za nchi yetu, mikoa inayoongoza kwa uchawi na waganga mpaka sasa, Shinyanga imeshika namba 1.
Ndio. Yaani huku
Hapa hapahitaji askofu, panahitaji nabii.
ndio Nabii.
Mchawi ana uwezo wa kuingia nyumbani kwako bila kufungua mlango. Hahitaji mahubiri, anahitaji mtu mwenye roho ya kuingia hapo bila kufungua nini, bila mlango, ambayo ni nabii.
Ndio. Mm. Mlango. Mm. Ni nabii.
Unajua hizi kazi
Mm.
ukitaka kubomoa mlima tafuta bulldozer, grader, si ndio?
Mm. Bulldozer, yes. Mm. Mm.
Ukitaka pengine ukitaka kulima mchicha, si ndio?
Mm. Mm.
Huhitaji doza, utachukua jembe utalima.
Hapana. Jembe ndio utalima, yes.
Sasa ukihitaji kumkomesha mchawi, kushughulikia kesi zozote za kichawi na kiganga, tafuta nabii.
Chao. Mm. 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 Ndio. Na haya mi baba ni right, kama msikilizaji anayetusikiliza ingekuwa ni kama anatutazama, ni kwa sababu ni mambo ambayo nimeanza nimeyaona, na si tu kuyaona, nimeshuhudia kwa siku chache ambazo umekuwa hapa Kahama, watu wamekuwa wakifunguliwa, watu wamekuwa wakiwekwa huru. Wale waliofika pale Sinai ni mashahidi ya kwamba kuna watu ambao babu zao walikuwa wanawatokea, wanawaambia usiende huko kwa nabii, eh? Wanawazuia kabisa, usiende kwa huyo nabii kwa sababu wewe ni wa kwetu huku, tulikupa na uchawi, wewe ndio utabeba mikoba. Lakini anathibitisha kwamba hawataki aje kwa nabii, ila hawana shida akienda mahali kwa mtu, kwa mtumishi wa aina nyingine, ila wana shida asiende akakutana na nabii kwa sababu
Wachawi wanamjua nabii, mapigo ya nabii wanayajua, kwa sababu wachawi walipokuwa wametamalaki wakati wa Musa, Mungu alienda nyikani kumtafuta Musa jangwani.
ndio ndio kabisa. Mm, mm, mm,
Pale Misri hakuwepo nabii hata mmoja.
mm,
Mungu alimtafuta nabii jangwani, akamwambia nenda, nitakufundisha jinsi ya kupambana na wachawi.
mm, mm, mm,
Huyo hapo Musa akawapiga wachawi.
ndio,
Lakini angalia Babeli, wakati wachawi wana nguvu kuliko mtu yeyote, mfalme ameota ndoto, Dario, hakuna mwenye uwezo wa kufasiri ndoto yake.
mm, ndio, ndio, yes. Mm,
Biblia inasema wachawi walipoitwa walikwama, akaitwa Danieli.
mm, mm, mm,
Danieli akaijua ndoto ya mfalme aliyoota usingizini bila kusimuliwa, na alipoweza kufasiri ndoto ile, wachawi na waganga wa mji ule wakawa chini ya amri yake.
mm, yes. Mm, mm, mm. Ndio. Na baba umezungumza hapa nikakumbuka unabii ambao ulikuwa umetoa kwenye ushuhuda hapo umepita. Kuna baba ulimuona kinabii alafu ukamwambia hivi, ukamwambia naona shida, nimeona bahasha imefunguliwa.
Yes.
Alafu ulipoona ile bahasha ukamwambia hivi una tatizo kwenye moyo. Naye akasema nimeenda kwa madaktari wamenipima mara nyingi sana, wamenipima mara nyingi, wanasema hawaoni shida. Yaani daktari akipima haoni shida. Lakini alipokuja kwako mbele yako ukaiona shida na kumwambia huna shida yoyote, tatizo ni siri ambazo ziko ndani ya moyo wako.
Amen.
Mm, mm,
Ndio kazi ya nabii mwanangu. Mimi nikikutana na mtu namna hii, siangalie anacho, sisikilize anachonieleza, naangalia ninachokiona ambayo kimesababisha matatizo yake, kwa sababu hiki ni kipawa Mungu amenipa.
mm, mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo baba.
Mimi naweza kujua aliyekuroga ni nani, yuko wapi na kwa nini amekuroga, kwa sababu mbadala wa nabii ni mganga.
Mm, mm. Ndiyo,
Yaani kama eneo hayuko nabii, eneo hilo lazima akae mganga na mchawi.
kuna waganga.
Akija nabii, waganga wanakosa soko.
Mm,
Ndio maana Biblia inasema watu waliopoteza mali kama akina Sauli, Samueli wa kwanza 9, walikwenda kuuliza kwa nabii.
mm. Ndiyo, ndiyo, kwa nabii. Mm,
Nabii akajua maisha ya Sauli na akajua Sauli atakuwa mfalme.
mm, mm,
Leo watu hawaendi kwa nabii. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia, Biblia inasema, je, kwenu hawako manabii hata mnakwenda kuuliza kwa waganga na wachawi?
mm, mm, mm,
Maana yake mahali akiwepo nabii, mganga na mchawi hawana kazi.
mm. Hawana kazi tena. Mm.
Ndio maana anga hili la Shinyanga tumeona livamiwe na nguvu kubwa.
Ndiyo baba. Mm,
Tunaita nguvu kubwa kwa nini? Ni nguvu kubwa zaidi.
mm.
Ndio maana wale mliopewa vipeperushi vyangu vimeandikwa nguvu kubwa kila mahali.
Hali. Mm.
Hii nguvu kubwa itamfuata mchawi hata akiwa makaburini, hata akiwa amejificha wapi, pale pale atashughulikiwa na watu watakuwa huru.
Ndiyo. Mm, mm, mm. Ndiyo kabisa.
Nimekuja kutatua kilichosababisha uwe na matatizo.
Mm,
Ni kweli una matatizo, lakini unajua chanzo cha hayo matatizo?
mm, mm.
Leo hii nilikuwa nampa mfano mtu mmoja, namwambia hivi kama kuna ndugu yako alifariki dunia mwaka 90, mpaka leo ni miaka mingapi?
Ndiyo baba. Mm, mm, mm.
24, si ndio?
Na nne ya. Mm.
Zaidi 30, 34.
34 ya. Mm.
Alafu Alikufa ukiwa hauna nyumba.
Mm.
Akiamka leo akafufuka akaona hauna nyumba, atadhani mlikufa wote,
Eh,
kwa sababu wewe ni mfu usiyejijua.
mm.
Kwa sababu kama ndugu yako alikufa mwaka 90, mwaka 2000 aliacha bado umepanga, mwaka 2005, mwaka 2010 alikuacha umepanga, akifufuka leo akakuta bado ni mpangaji, sawa sawa mlikufa wote.
Mm. Mm. Umepanga. Mm. Mm. Nilikufa wote. Mm.
Kwa hiyo wewe ni mtu unayeishi ukiwa umekufa. Ndio maana Yesu aliwahi kusema waacheni wafu wawazike wafu wao.
Mm. Mm.
Kumbe mfu anaweza akazika mfu mwenzie.
Mwenzake. Mm.
Yaani wewe maisha yako yamekufa, kila biashara unayofanya haifanikiwi, imekufa.
Mm.
Watoto wako umewalea vizuri, wanatakiwa waende shule, umewalipia ada, wamefika mahali ambapo wanatakiwa walete baraka nyumbani, wamefeli maisha.
Mm.
Huko ni kufa.
Ni kufa. Mm.
Hakuna kitu ambacho umekijenga kwenye maisha yako.
Mm.
Viwanja ulivyonunua unauza, unakata kipande hadi kipande, mwisho unaishiwa.
Mm. Mm.
Kuna watu wanajenga nyumba kabla hajaisha anauza.
Mm.
Kwa nini? Kuna mkono wa mtu.
Ndio baba.
Mtu ameweka mkono wake anakusimamia wewe usifanikiwe.
Mm.
Ndio maana Mungu alimwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka 3, tatizo la wana wa Israeli juu ya mateso yao na maumivu yao, tatizo lao ni wasimamizi wao.
Mm. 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 Mm.
Kuna mtu anaweza akaenda kwa mganga akasema huyu mtu asije akafanikiwa kujenga,
Mm. Ndio.
alafu mapepo yanakuja yanakusimamia usijenge. Ukinunua kiwanja yanakuacha, ukipeleka matofali yanakuacha, ukiita fundi unaugua au unagongwa na pikipiki au unapata matatizo, matofali yatakaa hapo hadi uuze.
Yanakuacha. Mm. Mm.
Na wakati mwingine wanasema tunamsubiri afike kwenye lenta, ataishia pale.
Mm.
Kuna watu wamejenga nyumba miaka ya 90,
Mm.
aliweka tu nyumba madirisha, hajafanya finishing hadi leo anaishi kwenye pagale lake.
Mm. Mpaka leo. Mm. Mm.
Pale ndio walimwambia wewe mwisho hapa.
Hapo.
Tumekuja kuondoa ukomo uliowekewa, zile limitation ambazo Ibilisi ameweka juu yako kwamba wewe huwezi familia yako hawawezi kusoma hadi pale.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kuna familia zingine ukoo mzima hayuko mwenye digrii hata mmoja.
Mm.
Wale watu waliwekewa ukomo kwamba hii haitatoa wasomi, hii familia haitatoa, itakuwa ni familia ya kutawaliwa.
Mm. Mm. Kweli.
My Lord, my God, Mungu amenituma kuondoa hiyo miiko uliowekewa, vile vikwazo ulivyowekewa.
Mm. Ndio. Yes, baba. Mm.
Na upako wa kinabii unapokuja mahali unatikisa misingi ya wachawi, na wachawi watafute kwa kwenda kwa kweli.
Ndio. Mm. Kabisa. Mm.
Nataka niwaambieni, wapo wagonjwa ambao ni viwete, wamezaliwa viwete, wengine ni mabubu, wengine wamepata stroke, hujui umepataje stroke, wengine wana sukari, wengine wana magonjwa ya moyo.
Mm. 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 Mm.
Wenzako wanatibiwa, wanakuambia nilikunywa dawa fulani nilipona,
Mm. Nilipona.
wanakuletea dawa ile ile, wanakupeleka kwa mganga yule yule walikoponea wao, wewe huponi.
Mm. Ndio. Mm. Hauponi. Mm.
Nimekuja kwa ajili ya hizo kesi zile zilizoshindikana.
Ndio. Mm. Shindikana. Naam, msikilizaji, huyu ni baba anazungumza hapa studio kwa ajili ya tarehe 3 mpaka tarehe 6 ambapo ni kongamano kubwa kabisa la uponyaji wa kiungu, lakini haishii tu kuponya, amekuja kuangamiza na wachawi pia.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ya msikilizaji, kongamano hili litafanyika hapa hapa Kahama katika mlima wa maombi na maombezi ambao unaitwa Sinai uliopo Ilindi ya Kidete.
Mm.
Msikilizaji, nataka nikwambia kwamba baba amepakwa mafuta kwa ajili yako. Baba amefunga safari kutoka Morogoro mpaka kufika hapa kwa ajili yako. Napozungumza hivi hapa studio, ninasikia tu nguvu ya Mungu ambayo inatembea hapa studio, lakini naamini siku 4 zitakuwa ni siku 4 za miujiza. Tunaanza Alhamisi. Napozungumza Alhamisi ni kesho kutwa, ambapo kongamano inaanza kuanzia majira ya saa 8 kamili za mchana na inamalizika saa 12 za jioni. Wale ambao mnatoka mbali, njooni mahali pa kulala papo, mtapumzika mpaka kongamano linapoisha. Mimi nataka nikwambie kama baba ambavyo amesema ya kwamba kama kuna jambo lolote ambalo hujui chanzo chake ni nini na umetafuta suluhisho umekosa, njoo, kwa sababu baba ana kipawa na neema amepewa na Mungu ya kwamba kujua chanzo cha tatizo lako. Hii ni neema watu wa Kahama. Mtu anakuambia chanzo cha tatizo lako, manake anadili na mizizi kuhakikisha kwamba inatolewa. Msikilizaji.
Thank you.
Mm.
Asante sana mwanangu, umeongea vizuri sana na kufurahia. Dakika zetu zimetutupa mkono, lakini nataka tu niwaeleze watu wa Mungu kwamba kongamano litafanyika tarehe 3 tunaanza.
Tarehe 3 tunaanza.
Wale mnaotoka mbali njoo.
hata kesho
Kuanzia kesho tunaanza kupokea wageni Fika hemani, mahali pa kulala ni salama kabisa.
kabisa. Ni salama Kabisa.
Beba kila kitu unachoweza kwa kibeba, beba watoto, beba familia, njoo piga kambi. Siku 4 tu zitabadilisha historia ya maisha yako. Tupigie kwa namba 0742 14 14 14. Upige simu hii usiku kucha, inapokelewa kwa ajili ya kukupa maelekezo.
Ndio.
0742 14 14 14. Wakati unapiga simu, tukuache na ushuhuda huu wa unabii. Asante.